Baba Askofu Bagonza leo tarehe 6 ni siku yake maalum, siku ya kumbukizi ya kuzaliwa, yaani kwa lugha ya Kimombo tunasema happy birthday. Sasa leo ikiwa ni siku ya yeye kuzaliwa, lakini amekuwa na majonzi sana mpaka kuandika ujumbe huu, na amenukuu ama niseme nunukuu kile alichokisema kwamba siku yake hii ya kuzaliwa ni siku muhimu sana, lakini hana furaha kama inavyokuaga ama kama anavyokuaga na furaha katika nyakati zingine tofauti. Kupitia mitandao yake ya kijamii, Askofu Bagonza aliandika jumbe na akawasihi Gen Z watafakari mambo haya. Alianza kwa kusema hivi: tumeshaandamana Gen Z, tupe nafasi tujute kwanza. Leo tarehe 6 Disemba, hii ni siku yangu ya kuzaliwa. Sina furaha kama ninavyokuaga na furaha katika siku hizi. Hii ni kwa sababu moyo wangu unawaza maandamano yenye utashi lakini yasiyo na kibali. Na wasihi Gen Z watafakari haya. 1. Balozi zote za mataifa mbalimbali duniani tayari wameandamana hata kabla ya tarehe 9 kwa kulaani kilichotokea Tanzania. 2. Mashirika ya ndege ya kimataifa yameandamana kwa kusitisha kutua Dar es Salaam, Kilimanjaro na Zanzibar, na anarudishia abiria nauli zao. 3. Polisi, wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa wameandamana bila utaratibu. Huyu anafunika, yule anafunua, huyu anafoka, yule anapotezea. 4. Watekaji wanaandamana, wanateka mapadri, watawa, mabalozi wa amani na mazingira, hata watoto wa chekechea. Ni kama wanawalazimisha maaskofu waingie barabarani kuandamana. Tutaicheka Kongo tena? Subutu. 5. Wana Dar es Salaam wameandamana tayari. Kila mtu anakumbuka kwenda nyumbani kula Christmas. Hata Wazalamo wanakubali kwao ni maneno mango. Hata mlinda mlango kaondoka. 6. Mashehe wameandamana kupinga maandamano. Wanatema cheche, utafikiri rais ni wa kwao tu. Wanamtetea rais kuliko wanavyoitetea serikali. Rais bila serikali ni sawa na shehe bila msikiti. Tuheshimiane. Rais ni wetu sote, msimteke. 7. Tuwakumbushe kama mmesahau, malalamiko yote yaliyopo si mapya, yamekuwepo miaka yote ya maandamano, hata kama hayakutokea. Kipya ni kimoja tu, utekaji. Mpaka sasa aliyeulaani ni Chalamila, amesaliti. Tambueni kwa hakika, asiyekemea utekaji ndiye mtekaji. 8. Tanzania tumeijenga kwa miaka 60, tukaibomoa kwa siku 3. Hatujaridhika kuwa tumebomoa sawasawa. Dola haitaki kukubali na Gen Z hawataki. Serikali ni yetu na Gen Z ni wetu. Tumeshaandamana. Sasa tuzungumze, tuajibishane. Vyo vyetu viwe vidogo kuliko taifa letu. 9. Msisingiziwe uzinzi, usijitetee. Ni heshima kusingiziwa uanithi. Hatujasingiziwa kuiba binadamu. Tumeambiwa tumeiba kula na tumeua watu. Siri tunayo moyoni, tumejitetea vya kutosha. Kila tukisukuma mzigo mita 2 mbele, tunarudishwa nyuma mita 5. Na shauri sasa tuwe wapole na tusimwage damu tena. Risasi itaua mtu, haiui mawazo yake. 10. Kabla ya wale waliomkimbiza mama mkwe wako ambao hawajarudi. Usitambe kuwa mama mkwe wako huwa ana mbio kweli kweli. Hakuna aliyejua tutafika hapa. Kuna msomaji wangu kaniita mimi kuwa ni fala kwa kuwa ninayaandika. Nimemjibu kuwa nakaribia kuwa faranga. Faranga zote duniani zinaisaidia shilingi yetu isipokuwa ya Burundi. Tusipokubali ukweli, hata Burundi watatuhifadhi na faranga yao. 11. Serikali isitishe utekaji na kufoka.
Gen Z wasitishe maandamano, wafiwa wakabidhiwe miili, majivu, udongo au maji, ili tarehe 9 badala ya maandamano iwe siku ya mazishi kitaifa. Serikali isijishauri bali ipate mtu imshauri. Isipokubali kushindwa itashindwa. Wajaluo wanasisitiza kusimamisha saa hakuzuii jua kuendelea na safari. Happy birthday to me. Hongera Mama Dorothea kwa kuzaa fala. Mwisho wa kunukuu. Hayo ndio yalikuwa maneno ya Askofu Bagonza. Nimekusomea, umesikia na umeelewa. Natumaini kuna vitu vingi sana kavitaja humu kupitia huu ujumbe wake. Aloandika point kama 11 na yeye kajiita fala. Tena kajiita fala sio tu kwa sababu amejiita, hapana, aliitwa. Hii yote ni kutokana na maneno ambayo amekuwa akiyachapisha kwenye mitandao ya kijamii. Askofu Bagonza amekuwa akizungumza bila uoga, hajawahi kumtetea mtu ambaye anafanya maovu. Amekuwa ni mtu mwenye misimamo, mtu mwenye weredi mkubwa wa kutambua nini kinahitajika. Ni hivi, kuna maneno kayatumia, yani Tanzania isipojitathmini basi hata Burundi tutaenda kujihifadhi. Ndio maana yake kubwa, yani akimaanisha sisi Tanzania si huwa tunakimbia tunawapokea watu ambao wamekimbia nchi zao, basi tuamini kwamba na sisi ipo siku linaweza likatokea jambo na sisi tukaenda kukimbilia kwenye nchi za wenzetu. Lakini kubwa zaidi alolisisitiza, utekaji kama mnavyojua ni moja kati ya pigo ambalo linawatesa watu wengi sana. Lakini pia kuna jambo ambalo lilitokea tarehe 29 na siku za mbeleni baada tu ya uchaguzi, lakini pia kabla ya uchaguzi kuna watu ambao wanasadikika walipotea ama waliuawa, lakini miili yao haijapatikana. Sasa askofu amezungumza kwamba hii tarehe 9 isiwe kama ambavyo watu walivyokuwa wanaifikiria, yani serikali isitishe na kufoka, yani sitishe utekaji na kufoka. Gen Z wasitishe maandamano, wafiwa wakabidhiwe miili, majivu, udongo au maji. Yani hapa akimaanisha miili ni kwa wale ambao wako mochwari, majivu ni kwenye ile skendo ambayo inasadikika kwamba miili ilichomwa moto, udongo ni kwa wale watu ambao walizikwa tu, yani unajua kuna miili ilizikwa bila utaratibu. Lakini pia alipomaanisha maji, inasadikika kuna maiti zingine zilitupwa baharini. Sasa ndo maana akaweka hivyo vitu vitatu, yani miili, majivu, udongo au maji. Sasa hii ni kwa ajili ya tarehe 9, badala ya maandamano iwe ni siku ya mazishi kitaifa. Serikali isijishauri bali ipate mtu aishauri. Hii akimaanisha kwamba tuachane na zile fikra kwamba serikali inachokiamua ndio imekiamua, kwa sababu yenyewe ndio ambayo inaongoza madaraka na hivi na vile. Basi kubali kushaurika pia, licha wao kutoa matamko kwamba wao ndo akiamua ameamua, lakini bado watambue kwamba wapo hapo kwa dhamana za wananchi ambao wao ndio waliwapigia kura na wakawachagua. Ingawa kuna wale wanaosadikika wamechaguliwa tu, lakini bado pia wapo hapo kwa dhamana ya wananchi. Drop comment kwa Askofu Bagonza, mtakie happy birthday na huu ujumbe wake.